Wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV katika Masjid Amani hapa nikiwa na wazee wangu baada ya swalatul Ijumaa, walau kupata mawili matatu na kupata faida mingi ambayo yanapatikana katika msikiti huu. Ninayo wazee wangu wengi kweli kweli hapa, mashallah, walau tupate wawili watatu tuweze kupata faida hasa kuhusiana na historia ya msikiti huu. Popote walipo wote ambao wanaitazama hii Babu Salaam Online TV, tutaweza kujifunza mambo mengi. Lakini tunaye shekhe wangu, mzee wangu, baraka yangu, mzee wangu, kwanza jitambulishe majina yako.
Mimi naitwa Mwalimu Kinyasi kwa jina la kufahamika, lakini ni Bakari Hassani Kinyasi.
Okay. Ni moja katika wakazi wa mji hapa.
Ndio.
Aha. Leo hotuba imetolewa kubwa sana kwa upana wake. Nini la kuambia kuhusiana na hotuba ambayo iliyozungumzwa?
Hotuba iliyozungumzwa kwa kweli ni watu wajitahidi sana kumwabudu Mwenyezi Mungu na hasa sala. Sala tano ni kitu ambacho kimesahaulika sana. Alafu kitu kingine ambacho ni cha muhimu sana katika zile sadaka jaria kuna kuwatunza, kuna kufundisha watoto. Ili swala la kufundisha watoto kwa kweli liko nyuma sana. Ni lazima watu wajitahidi kufundisha watoto kwa ajili ya amali zao huko watakapokwenda. Alafu jingine nadhani jambo la maana sana ambalo nafikiria ni kwamba tuna madrasa, lakini hatujajenga madrasa ambayo inaweza ikawafundisha wanafunzi. Pengine tungeweza kupata hata kiwanja, kama tungeweza kupata vijana hela za kutosha tununue kiwanja kwa ajili ya madrasa. Naam.
Shukrani sana wapenzi watazamaji wa Babu Salami Online TV, tukimsikiliza ndugu yangu, mzee wangu, baraka yangu, Maalim Kinyasi, kama tulivyomsikia hapa, mashallah. Amegusia mada ya leo katika Masjid Amani inahusiana na umauti, watu wajiandae na kifo. Na moja katika vitu ambavyo aliogusia mzee wangu mzee Kinyasi kwamba tuwekeze sadakatun jaria, ni vitu ambavyo kwa wakati huu huenda pengine visikupe matunda, lakini baada ya kuwa umetoweka katika ulimwengu unaweza kustafidi na ukajutia, lau kama ningeendeleza kutoa wakati nilivyokuwa navyo. Haya ndiyo maneno ya mzee wangu mzee Kinyasi. La mwisho aliozungumza, anaomba wakazi wote, wapenda waheri wote wanaoishi katika wilaya ya Kondoa na nje ya wilaya ya Kondoa, wapenda kheri, bado msikiti huu hauna mahala pa majengo ya kusomeshea madrasa, ama tunaweza kusema majengo ya kusomeshea dini. Wanahitaji wahisani mahala popote walipo waweze kuweza kuwasaidia kujenga madarasa ili watoto na vizazi vyao vya wakazi wa mji wa hapa na maeneo mengine waweze kupata taaluma ya dini. Tunawashukuru sana, Mwenyezi Mungu akuhifadhi wazee wangu. Tumefurahika sana. Nimalizie kwa nukta yangu ya mwisho. Tunaye ndugu yangu anaweza kujitambulisha kwanza. Mzee wangu, kwanza jitambulishe majina yako.
Kwa majina naitwa Alhaji Nurdin Qasim almaarufu Alhaji Songolo.
Alhaji Songolo. Hili Alhaji manake umekwenda haji ama ni jina mubini, yani manake ni jina la kuzaa au la kuzaliwa manake?
Hapana, Alhaji ni kwamba ni Mungu ameniwezesha nimekwenda kufanya ibada ya hija.
Mashallah, wapenzi watazamaji, ni moja katika watu waliopata nafasi ya kwenda haja. Hasa unajishughulisha na nini katika wilaya ya Kondoa?
Mimi kwa ujumla ni mfanya biashara. Mimi ni mfanya biashara tu, sina kazi nyingine zaidi ya biashara.
Ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salami Online TV, huyo ndo tukimsikiliza hapa anaitwa Alhaj. Hili Alhaj manake Mungu amempa taufiki ya kwenda kuzuru nyumba yake. Leo hii tutaweza kupata mawili matatu. Alhaji Sheikh Songolo, kama tulivyosikia hapa namna ulivyosema kwamba wewe ni mfanya biashara tu, manake hauna shughuli nyingine ila ni mfanya biashara. Wako ambao wana nafasi kama yako, ni wanaharakati kama zako, lakini mpaka leo hii ingawa wana fursa hawakupata kwenda haji. Nini la kuambia wenye sifa kama yako ama waliotia nia kwenda haji?
Mimi kwanza nimekuwa ni mmoja wa watu ambao wanahamasisha watu kwenda kufanya ibada ya hija, haswa wale wenye uwezo. Nikiwa ni mfanyabiashara hapa Kondoa, mimi ninawajua wafanyabiashara wenzangu ambao wana kipato, na mimi nimekuwa nawapitia mmoja kwa mmoja kumhamasisha waende wakafanye biashara, waende wakafanye hii ibada ya hija. Kwani hii ibada ya hija kwa mtu ambaye tayari anacho kipato hakuna hiari pale, ni lazima. Na kama utakuwa umefeli kulifanya hilo, Basi ujue kwamba mbele kesho, mbele ya Mwenyezi Mungu utakwenda kupata maswala, utakwenda kuulizwa. Kwa hiyo mimi ninachowaambia ni kwamba kuepukana na hilo, basi Mwenyezi Mungu awajalie, awape wepesi, waende wakafanye ibada haraka sana kabla vipato, na hata kwamba kipato chako kikawa kimeisha katika maisha uliodumu, bado utaulizwa tu, ulipewa lakini hukukitumia kile kipato chako kwa ile kazi ambayo, ile shughuli ambayo Mwenyezi Mungu alikupa.
Wapenzi watazamaji, haya ndio mambo ambayo yanaendelea hapa katika Masjidi Amani, tukiwa tukimsikiliza Alhaji Songolo maarufu hapa mashallah, katika wilaya ya Kondoa, ni mfanyabiashara, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa taufiki ya kwenda kuizuru nyumba yake takatifu mashallah. Alhaji Songolo, wako ambao wana nia ya kwenda kuhiji, lakini ndani yake kuna mambo mawili, niende nisiende. Vipi katika hali ngumu ambayo hakuna kitu kitamu kama pesa, wewe ulishinda vipi katika hii jihadi ya nafsi mpaka ukafanikia kwenda haji?
Kwanza kikubwa ni nia. Ukishaweka nia ni kwamba jambo lolote lile unaliweza. Ukishaweka nia, kwa sababu si kwamba unaamka tu leo unasema kwamba nakwenda kufanya ibada ya hija. Hapana, lazima uiwekee ahadi kwamba mimi Mwenyezi Mungu akinijalia lazima niende nikafanye ibada ya hija. Basi kwa vile tayari nia unayo, basi Mwenyezi Mungu akikujalia basi utakwenda kufanya ile ibada. Lakini vile vile unaweza, si kwamba lazima upate, unaweza ukatia nia na Mwenyezi Mungu akakufanya usipate, lakini ujue kabisa kwamba malipo yapo. Malipo yapo. Ukishatia nia tu basi malipo yapo. Kama Mwenyezi Mungu atakuwa amekuondoa duniani kabla hujatimiza ile ahadi, basi mwisho wa kufufuliwa unafufuliwa wewe ni haji. Unafufuliwa wewe ni haji pamoja na kwenda kuhiji. Hata unajiuliza mbona mimi sikwenda kuhiji? Kumbe ni ile nia ulioweka. Basi inshallah mimi tunaombea wote ambao wana kila Muislamu aweke nia kwamba na mimi naweka nia ya kwenda kuhiji. Nikipata uwezo Mwenyezi Mungu nikipata uwezo niende nikafanye ibada hija.
Shukran sana wapenzi watazamaji wa Babu Salami Online TV. Hapa ndipo tutapokuwa tumefikia tamati baada ya kusikiza mambo mengi ambayo lozungumza na wazee wangu, na hasa alomalizia Alhaji Songolo anasisitiza wote ambao wana nafasi, wana fursa, wana uwezo, si mahala pa kuchezea hapa. Ingawa hutoulizwa na mtu yeyote hapa ulimwenguni, lakini baada ya safari hii ya ulimwengu kumalizika, mahala ambako utakapokwenda kukutana na Mola wako ndipo maswali haya ama maswali haya utaanza kuulizwa. Ulikuwa una uwezo katika ulimwengu, lakini ulijali nafsi yako kuliko kujali amri ya Mwenyezi Mungu. Ni mimi ndugu yako Ustadh Ramadhan bin Juma bin Hussein wa Babu Salam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.